Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Igonga amepuuzilia mbali miito ya kufanyia katiba marekebisho ili kuwezesha idara ya upelelezi wa jinai na tume ya maadili na kupambana na ufisadi kutwaa mamlaka ya kuwashtaki washukiwa, akionya kwamba hatua kama hiyo itaathiri mfumo wa sheria wa Kenya. Akiwa mbele ya kamati ya seneti kuhusu mshikamano wa taifa, Renson alisema mapendekezo ya umma ya hivi majuzi ya kuwezesha asasi za uchunguzi kuwa na mamlaka ya kushtaki hayafai na yanatishia kuvuruga jukumu la kikatiba la afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
National Cohesion Integration Commission came before this committee and asked, even not this time, about a year ago, they wanted amendment of the law so that they can do the prosecution themselves.
The constitution of any country is the supreme law. There is no any other law that can go against the constitution and will survive. Even the courts will not allow it. The powers to institute and prosecute have been vested in the DPP by virtue of Article 157 of the Constitution of this country, not by any act of parliament. So there's no way any investigative agency can come up and say they want prosecutorial powers. They can never get, because unless we go back to the Kenyan public and tell them we now want to amend the constitution. And we must get it very clear. Most of us who are here were there before our constitution of 2010. They know why Kenyans said we want to delink prosecution from investigations. Most of you know why. And I don't think that aspect has changed. And you must understand that you cannot allow the same person to investigate you and prosecute you, you'll be in trouble.